Mheshimiwa Spika, nami nakushukuru kwa kunipa nafasi lakini nikushukuru na mimi kwa kunipa heshima ya kuwa kwenye kamati hii maalum. Mheshimiwa Spika, kwanza kabisa nianze kuunga mkono hoja ya kamati iliyowasilishwa na mwenyekiti makini kabisa, mzalendo na anayejiamini, aliyetuongoza vyema wajumbe wake kuitenda hii kazi mpaka usiku wa manane bila kuchoka. Na tulikuwa tukianza kwa sala na kumaliza kwa sala. Mheshimiwa Spika, ni Tanzania peke yake ndio inaweza kuendelea na kuwa na mwekezaji anayekiuka taratibu, anavunja haki za binadamu na bado akaendelea kuwa na eneo akajiita mwekezaji. Mheshimiwa Spika, aliyemaliza kuchangia mwanasheria nguli wakili msomi Mheshimiwa Tadayo amesema kabisa mchakato huu uliharibika tangu mwanzo. Hivyo serikali haina kigugumizi chochote cha kwenda kubadilisha hii hati. Mheshimiwa Spika, ilikuwa clear maelekezo ya baraza la mawaziri, baraza lililopewa mamlaka kwa mujibu wa kifungu 54 kifungu kidogo cha 3 cha katiba yetu, ilitoa maelekezo mahususi. Maana baraza la mawaziri linaweza likatoa maelekezo ya ujumla na maelekezo mahususi. Moja ya maelekezo mahususi ni kuuzwa kwa hekta 3,000 kwa ajili ya shughuli ya mifugo. Na maelekezo hayo yalikuwa yanataka mwekezaji akiwekeza kwa ajili ya mifugo kwa zile hekta 3,000 atawasaidia wananchi wa vijiji vinavyozunguka eneo lile kufuga kisasa. Lengo ilikuwa mwekezaji awekeze kwenye mifugo, afuge kisasa, wananchi wa vijiji vinavyozunguka eneo lile waweze kunufaika na ufugaji wa kisasa na si vinginevyo. Sasa Mheshimiwa Spika, na maelekezo ya wizara husika ambao walipewa na baraza la mawaziri yalikuwa very clear na msisitizo, mkishindwa kutekeleza agizo hilo mrudi mfanye consultation. Hawakufanya hivyo. Matokeo yake, enzi hizo akiwa mkuu wa mkoa mzee ninayemheshimu sana, mzee Ole Njoolay, aliamua tu kuuza hekari hekta 10,000. Waheshimiwa wabunge, hekta 10,000 sawa na hekari 25,000. Ndio maana nimesema ni Tanzania peke yake bado tunaweza tukasema eti hili ni shamba halali la mwekezaji. Na Mheshimiwa Spika, mpaka sasa hivi kilichoendelezwa, ameendeleza hekari 900 tu. Hapa alikuwa anasema ameendeleza ni 4%, miaka zaidi ya 17. Tujiulize, mwekezaji alikuwa na dhamira ya kuendeleza au alikuwa na dhamira ya kupokwa, kuchukua ardhi? Alikuwa ana dhamira ya kuendeleza au alikuwa ana dhamira ya kuchukua ardhi? Waheshimiwa wabunge, wananchi wa vijiji vile hawana sehemu ya kulima, hawana sehemu ya kufuga, na ardhi haiongezeki, wananchi wanaongezeka. Mheshimiwa Spika, basi sawa, amefanya aliyoyafanya, amebadilisha matumizi ya ardhi. Si tumeenda, hata ukienda kuangalia kwenye ufugaji ni vibanda tu vya kawaida ambaye Mtanzania mwingine anaweza kujenga. Ng'ombe pale hawafiki hata 200, zaidi ya miaka 17 bado anajiita ni mwekezaji. Lakini Mheshimiwa Spika, mwekezaji huyo amekuwa akibadilisha matumizi mwaka hadi mwaka. Tumeenda kuna mahindi pale analimwa, sijui kuna maua kidogo, sijui eka 2, sijui kuna mkonge, lakini hakuna uwekezaji tangible.
Unaompa mamlaka ya kuendelea kumiliki hekari 25,000 wakati wananchi wa vijiji vinavyozunguka wanapata shida. Mheshimiwa Spika, tumeshangaa, tumeenda pale mkuu wa mkoa anasema yeye haoni au wananchi wenye shida ya ardhi. Hawa watu wanaomsaidia Mheshimiwa Rais wanafanya kazi gani? Anasema hakuna watu ambao wamejeruhiwa na risasi wala haki za binadamu zinazovunjwa. Kamati yako tumeshuhudia. Lakini wakati tunawahoji baadhi ya watu wa kule walisema kulikuwa kuna mazingira ya rushwa, kuna baadhi ya viongozi wanalimiwa mule, na wananchi wanasema hatuna pa kwenda kutoa malalamiko yetu kwa sababu tunaoenda kuwapa malalamiko wana manufaa kwenye lile shamba la mwekezaji. Haya lazima tuyaseme, tuweke misingi ya utawala bora. Hatukatai uwekezaji kwenye nchi yetu, na tunapenda sana tupate wawekezaji wazawa, lakini hawa wawekezaji wazawa wasirudi kwenye kauli ya baba wa taifa kwamba mkoloni mweusi anaweza akawa hatari kuliko mkoloni mweupe. Mheshimiwa Spika, ni nadra sana kwenye taifa letu akajitokeza mama wa miaka 76 akalia amebakwa na mjukuu wake. Ni nadra sana nchi hii tuna mwekezaji ambaye mama ameenda kulima apeleke watoto shule, anakamatwa na walinzi wa mwekezaji, kinachomwa kiroba, yale maji yake yanamiminiwa bibi mwilini wa miaka 70. Haya Mheshimiwa Mwenyekiti, Mheshimiwa Spika, tumeyaona Mheshimiwa Spika. Alafu leo kuna viongozi kabisa wanasema hey, yule mwekezaji ana haki. Tunahitaji wawekezaji, tunawahitaji wawekezaji watakao wanufaisha wananchi wanaozunguka maeneo yao. Tunawahitaji wawekezaji wenye utu, wanaofuata misingi ya utawala bora, wanaofuata misingi ya haki za binadamu. Lakini tunahitaji mwekezaji ambaye atakuwa rafiki na si adui wa wananchi wanaozunguka eneo hili. Mheshimiwa Spika, watu wanabakwa, watu wanateswa, watu wanapigwa risasi kwenye nchi yetu ambayo kimataifa inasifika nchi ya amani. Alafu kuna viongozi wanawatetea na bado wako kwenye hizo nafasi, na kuna wengine walishindwa kutimiza wajibu wao, wapo wamekuja kuhojiwa na kuambia tulifanya haya maamuzi, hatukuyafanya kwa sababu tulikuwa tunataka kukusudia kufanya makosa. Kweli umepewa maelekezo ya baraza la mawaziri kuuza hekta 3,000, alafu Mheshimiwa Spika unaenda kuuza hekari 25,000, hekta 10,000 bila kufanya tathmini ya kujua gharama halisi ya eneo lako, bila kutangaza tenda kwa mujibu wa sheria ya nchi yetu. Unauza hekari 25,000 kwa milioni 600, alafu mwekezaji anaenda kukopea kwa zaidi ya bilioni 3 Tanzania hii. Waheshimiwa wabunge, kwa maslahi ya nchi yetu, kwa maslahi ya wananchi wa mkoa wa Rukwa, kwa maslahi ya kuhakikisha taifa hili lina wawekezaji wanaoweza kukuza uchumi wa nchi yetu, tubadilishe, tubatilishe hati hii, kwende kukapangwa upya. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi ni mjumbe wa kamati, Mheshimiwa Spika, na kamati imekuwa na huruma hapa ya kwamba katika mgao tena na kuwepo, lakini ningekuwa mimi siwezi kuipangia serikali, inaweza ikatafuta mwekezaji mwingine vile vile. Kama mtu amepewa shamba tangu 2007 hajaweza kuliendeleza, matokeo yake kuna migogoro, matokeo yake anafanya vitendo vya udhalilishaji, anafanya vitendo vya ukiukwaji wa haki za binadamu. Serikali ina mamlaka ya kuweka mwekezaji yoyote, sio lazima yeye. Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa heshima ya kuwa mjumbe wa kamati maalum, lakini nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuchangia. Naunga mkono hoja.